Yeah, saa nyingine unaweza ukaona tu kama vile upo sawa, lakini ukawa sio sawa. Na kuna wakati mwingine unaweza ukajiona hauko sawa, lakini kumbe uko sawa. Ni mazingira tu ndo yanaweza yakakubadilisha ukaonekana upo sawa au sio sawa. Na katika maisha, ili mwanadamu uweze kuendelea kwenda mbele, lazima ukutane na changamoto. Na changamoto ndo sehemu peke yake ambao au ni vitu peke yake ambavyo vinaweza vikamfanya mtu aonyeshe ubora wake. Umeona? Kwa unapokuwa unapita katika maisha yenye changamoto, ndiye hali pekee ambayo inaweza ikakupa wewe mtazamo mwingine kutoka ule mtazamo uliokuwa unaujua mwanzo. Kwa mfano, ulikuwa unafanya kitu ukaona unahisi ni kwamba ni kitu kinachoweza kukupa manufaa katika maisha yako, lakini kikikuletea changamoto unalazimika kuweza kuangalia njia nyingine. Aidha ufanye kitu kile kile kwa njia nyingine, au uachane na kile kitu utafute kitu kingine. Lakini mbali na hapo ni kwamba unakuwa umejifunza, umepata uelewa wa kwamba kile nilichokuwa nikikifanya mwanzo na namna ambavyo nilikuwa nikifanya kimeweza kuniletea matatizo au kimeweza kuniletea faida ndogo au kimeweza kuniletea vitu ambavyo vimenifanya nisifike pale ambapo nilikuwa nataka. Kwa kuanzia pale unaweza ukawa na uwezo wa kuweza kuangalia nini ufanye. Hii ni sawa tu na tulipokuwa tuko shuleni tulijifunza ile kani ya msuguano kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza tunaita friction force, ambao ni kwa Kiingereza wanasema kwamba the force that oppose motion. Yaani ni kani ambayo inazuia mwendo, inaenda kinyume na mwendo. Sawa. Sasa ile ina umuhimu sana katika maisha ya watu, ila isipokuwa watu hatujui. Lakini kipindi wakati tunasema kuweza kuelezea faida zake za kani msuguano, tuliwahi kusema kwamba inaweza ikafanya kitu kikatembea kwa usawa. Kwa Kiingereza sema it enable people to walk properly, even people or vehicle. Hivyo vinafanya kitu kinaenda katika. Kwa unapokutana na kani ya msuguano, maana yake unaweza ukatembea sawa sawa. Sawa. Lakini kani ya msuguano tujue ndio inaweza ikamfanya mtu akapunguza mwendo. Ulikuwa unaenda kwa spidi ambayo sio sawa, ulikuwa unaenda kwa mwendo kasi ambayo sio sawa, lakini unaweza ukabadilisha mwendo kutokana na kani msuguano. Umeona? Na hiyo ni kwa sababu gani sasa? Inapokufanya unabadilisha mwendo, maana yake pia utatembea kwa mwendo stahiki, ule ambao unataka wewe kuutembea ili kuweza kulifikia jambo fulani. Kwa kani msuguano ni kani muhimu sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Umeona? Kwa hiyo katika maisha tumejazwa vitu vingi sana, ila tu isipokuwa kuna wakati tunashindwa kutambua kwamba tupo katika wakati gani au na katika wakati huu tunatakiwa tutumie kanuni ipi ili tuweze kuyafikia mafanikio. Umeona? Na kibaya ni kwamba kwa sababu hata tunapokuwa tunaenda shuleni tunafundishwa vitu vingi sana, lakini tulikoshindwa kuweza kufikia malengo ni pale kufundishwa kitu bila kujua tutakitumia wapi. Umeona? Kwa mfano mtu akiambiwa hiyo friction force anaitumiaje katika maisha ya kawaida, ni kitu ambacho wengi watashangaa. Yaani ni wachache kati ya watu 100 wakasema kwamba tunaitumia kwa namna hii na hii na hii. Ni wachache sana wanaweza wakaeleza katika maisha. Umeona? Lakini pia kuna vitu, kwa mfano kutafuta mwendo kasi. Kutafuta mwendo kasi, ile kanuni ya mwendo kasi ambayo tulikuwa tunasema ni speed. Kutafuta speed ni sawa sawa na distance over time, yani sawa sawa na umbali unaogawa kwa muda. Sasa unaweza ukawa una malengo makubwa sana kwa kuweza kuyafikia. Sasa unaweza ukachukua kwamba lile lengo, kwa mfano labda unahitaji upate labda paka kufikia muda fulani, niwe na vitu fulani au idadi ya vitu fulani. Maanake pale tayari una tayari kusema ile idadi ya vitu tayari unaweka kama nini? Kama ndo distance yako, ndo umbali wako sasa ule. Umeona? Ukishapata ule umbali, Maanake ili uweze kuufikia ule umbali sasa unaangalia utembee kwa mwendo wa aina gani. Kwa maana yake sasa pale kwenye kutafuta distances, sawa, distance tayari unayo, eh? Kwa tuseme distance sasa speed sasa distance over time. Unatafuta sasa muda, kwamba muda unaweza ukakwambia ututembee kwa muda gani. Sasa itakuja kukwambia sasa mwendo kasi wako unatakiwa uweje ili uweze kufikia ukubwa ule. Unaona? Kwa hiyo ukichukua umbali ukigawa kwa muda, si ndio unapata spidi. Sasa umbali tayari unao, muda tayari unao, gawanya pale, utakuja kujikuta kwa mfano labda ulikuwa unahitaji upate ng'ombe 100 baada ya miaka 2, si ndio? Ng'ombe 100 baada ya miaka 2, ng'ombe unawachukulia kama ndo nini? Ndo kama umbali wako sasa. Muda miaka 2. Sasa chukua ng'ombe 100 gawanya kwa miaka 2, utakuja kujikuta kwamba inakuhitaji wewe ufanyeje, utafute ng'ombe wangapi wangapi kila mwaka, yani kwa mwaka upate ng'ombe wangapi. Lakini kutoka kwenye mwaka unakuja kugawanya katika mwezi. Ukigawa katika mwezi, unajua kwa mwezi ulikuwa unatakiwa labda uwe unanunua ng'ombe wangapi. Umeona? Hiyo ndio ile kanuni ya umbali gawa kwa muda, maana tunatafuta mwendo kasi. Sasa watu wengi sana tunataka vile vitu vya boom kubaa, yani umefanya leo kesho umepata, umefanya sasa hivi jioni umepata, kitu ambacho ni ngumu sana kwa hali ya maisha ya kawaida. Umeona? Lakini kuna kitu kingine tulikuwa tunatafuta, kitu kinachoitwa moment of a force, eh? Kwenye physics, moment of a force. Moment of a force maana yake tulikuwa tunatafuta ni muda gani utatumia ile nguvu ulio nayo kuweza kufanya jambo fulani lifanyike, ambao kanuni yake ile ilikuwa inasema, tulikuwa tunasema ni force times perpendicular distance, yani nguvu ulio nayo sawa, unaizidisha na nini, na ule muda uliokuwa uko nao, na ile ule umbali. Umeona? Sasa maana yake hapa ni kipimo cha mtu kujua nina uwezo kiasi gani wa kuweza kufanya jambo hili. Umeona? Utakuja kujikuta hata kwa maisha ya utafutaji wako ulio nao, unaweza ukajikuta kwamba una uwezo mkubwa sana, ila isipokuwa hujajua. Na hii kwamba tunasema ukianzia mbali, yani tuseme kwa mfano ukiwa una spana, unataka kufunga nati, ukiishika karibu utashindwa kufunga, ila ukianzia mbali, ukishika mbali, hata kama ilikuwa ni nzito kiasi gani, utaweza kuinyanyua ile kitu. Ndio. Kwa hiyo ina maana kwamba jipe umbali mrefu ili wewe unafanya kitu kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukajipa determination ya miaka 10 kwamba mpaka baada ya miaka 10 mimi kufika hapa kwenda kule ni lazima niwe nimefanya kitu fulani. Na hiyo ndio inaitwa moment of a force, kwamba nguvu yako ulio nayo wewe inatumia muda gani kupata kitu ambacho ulichokuwa unafanyaje unataka kukipata kwa wakati fulani. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana, na kila kitu ambacho unaweza kukutana nacho katika maisha yako kinayo nguvu ya kukufanya wewe uendelee zaidi. Ukikutana na changamoto yoyote ile, kuwa na ule uwezo wa kujua kwamba changamoto hiyo sasa imekuwa ni fursa, unaweza ukabadilisha, unaweza ukabadilika kutoka pale ambapo ulipokuwepo. Kibaya ni kwamba watu wengi sana tunapokutana na changamoto ndipo tunajua kwamba huu ndio mwisho sasa, siwezi nikaendelea tena. Unaona, huwa tunarudi nyuma, na ndio maana gari lina breki. Ukiona kwamba unakoenda siko, funga breki, rudi nyuma. Ukisharudi nyuma, nenda kwa mwendo unaotakiwa au fanya kile kitu kinachokuwa kinatakiwa. Haina haja ya kwanza kutafuta vitu vya kukupa furaha. Kama vile kutafuta pombe. Ukishakutana na changamoto, utafute pombe ndio itakupa furaha. Furaha hiyo itakuwa sio ya kudumu, maana kuna vitu vipo tu, yani kuna hali zipo tu, usipozibadilisha kwa mawazo yako na matendo yako, maana yake vitabaki tu vile. Pombe sio suluhisho, madawa sio suluhisho, eh? Lakini nini ambacho unatakiwa kukifanya ni kukubali situation. Ukikutana na hali ngumu, kubali. Umeachwa, kubali. Rudi nyuma, angalia kwa nini nimeachwa. Ukishajua sababu zilizokufanya ukaachwa, sawa, tafuta namna ya kuenenda, umeona, ili usije ukaachwa tena kama unapenda kuwa katika mahusiano. Lakini pia ikitokea kwamba unajikuta umeshindwa kulifanya jambo fulani, lisikupe stress. Acha kuingia katika madawa, acha kuingia katika pombe, acha kuingia katika Vitu ambavyo vitakufanya wewe usiweze kuendelea. Lazima uwe na akili, lazima uwe na uwezo wa kupambana, kupambanua nyakati, kuweza kukubali hali, kuwa mtu ambaye huna kitu sio mwisho wa maisha. Maisha yanabadilika na wakati wote maisha yanachange. Kikubwa sisi tunasema uwe na nini? Uwe na afya tu. Hivyo vitu vingine vinakuja na kiukweli vinategemeana na wewe namna ambavyo unaweza kupambana. Sawa, wakitupola vitu vyetu sio kwamba wametukata mikono. Sawa, wakichukua vilivyo vyetu sio kwamba wamechukua uhai. Umeona, ila wamechukua tu, wametupa hasira zaidi ya kuweza kupambana kuendelea mbele. So tunatakiwa tupambane sana, kwa sababu mwisho wa siku maisha yetu sisi yanategemea sisi. Yaani maisha yetu sisi yanategemea sisi. Umeona, maisha yako wewe yanategemea wewe. Kama huwezi kupambana, usije ukategemea kwamba kuna mtu mwingine anaweza kaja akapambana kwa ajili yako. Wapo watu ambao Mungu anawatengeneza kwa ajili yako, lakini watu hao waje wakiwa wanakukuta wewe unapambana. Ndio maana hata Adamu alivyopewa kazi ya kuilinda bustani ya Eden, akumuuliza Mungu jembe liko wapi? Alianza kazi moja kwa moja, na wakati huo Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba Adamu anahitaji usaidizi na anahitaji maisha mengine pale. Na ndio maana sasa Mungu katikati ya safari ya Adamu anasema kwamba haipendezi uwe peke yako, ni lazima nikufanyie msaidizi atakaye kusaidia. Kwa hiyo msaidizi anakuja wakati gani? Wakati umelala? No, msaidizi anakuja wakati unapambana. Ndio maana wazungu wakasema get rich or die try. Unapokuwa unafanya jambo ndivyo utakutana na mtu ambaye anaona kwamba unasaidika. Kuna maisha ya siku hizi kila mmoja anaangalia kwamba mtu huyu ana vitu vya kumfanya nimsaidie. Huwezi ukawa hauna chochote afu mtu akaja akakusaidia. Ukibebwa na unatakiwa ubebeke. Kwa hiyo make sure unatafuta sifa, make sure unaishi katika mazingira ya kuweza kuwa na watu ambao wanaweza wakakubeba. Umeona? Na ndio maana kuna nyakati nyingine lazima uangalie ulipo ndipo sehemu sahihi ya wewe kuwepo, unachofanya ndicho kitu sahihi cha wewe kuwepo, wewe kufanya hapo. Umeona? Kila kitu kinategemea na mazingira, kinategemea na wakati. Kwa hiyo sasa hivyo ndio vitu muhimu sana vya kuweza kukufanya ukaendelea mbele na sio kuweza kutafuta vitu vingine vya kuweza kukufanya ukasahau. Mtu anayekuwa mlevi maana yake anataka asahau majukumu yake. Mtu anayetaka kulewa kupitiliza maana yake anataka asahau yeye ni nani. Hicho ndio kitu kibaya sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Ukishakutana na changamoto, unapotaka kwenda kulewa, unapotafuta kitu cha kuweza kukuondolea mawazo, maana yake kile kitu kinataka kikusahaulishe wewe ni nani na unatakiwa ufanye nini. Lakini pia kuna vitu vingine kama tabia. Tabia na yenyewe pia kinaweza kikawa moja kati ya rasilimali muhimu sana mtu kuwa nayo katika kuweza kufanikiwa. Umeona, kuna watu wengine wanaweza wakaongea na wewe kwa sababu ya tabia yako. Kuna watu wengine hawawezi kuongea na wewe kutokana na tabia yako. Kwa hiyo tabia inaweza ikakufanya ujue unatakiwa uongee na nani na nani atakuja kwako wewe, kwa sababu anajua tabia ulio nayo inaendana na yeye. Kwa maisha yamejaa vitu vingi sana, yani ile kupanda na kushuka ni kitu cha kawaida sana katika maisha. Ukirudi nyuma, ukikuta unalazimika kurudi nyuma, rudi, usiwe mbishi. Na kuna wakati mwingine unapokuwa mbishi, kuwa na sababu na uwe na nyenzo za kukufanya uendelee kuwa mbishi. Otherwise ubishi wako unaweza ukakupoteza. Otherwise ubishi wako unaweza ukakufanya watu wengine wakashindwa kuendana na wewe. Umeona? Na kuna wakati mwingine ukiambiwa jambo, we kubali kwamba okay, kumbe ndivyo nilivyo. Hata ukiambiwa mapungufu yako kubali, ndivyo nilivyo, then jifunze. Kwa hiyo mazingira pia yanaweza kadetermine wewe ufanye nini. Na ndio maana huwa nasema kitu kimoja, wakati tumeenda shuleni tulifundishwa namna ya kubadilisha nusu ile 1 juu ya 2 kuwa 0.5. Ile ni hesabu moja tu. Kwa hiyo ni sawa na mtu ambaye anaweza akakupa 0.5 akwambie uibadilishe iwe 1 juu ya 2. Zipo njia za kufanya. Kwa lakini sasa tukishaangalia hata katika mfumo wa maisha yetu, katika jamii zetu, vipo vitu, vipo, yani material yapo. Kwa hiyo swali ni kwamba unawezaje kubadilisha hichi kitu kuwa kitu unachokitaka?
Kwa mfano, tunachokitaka sisi ni fedha. Kwa unawezaje kubadilisha vile vilivyopo katika maisha yako viwe fedha? Unawezaje kubadilisha msitu na malighafi zake kuwa fedha? Unawezaje kubadilisha mchanga kuwa fedha? Unawezaje kubadilisha nguvu ulio nayo kuwa fedha? Unawezaje kubadilisha mawazo ulio nayo kuwa fedha? Hiyo ndiyo maana au dhana iliyopo nyuma ya kubadilisha 0.5 kuwa 1/2. Kwa tukiangalia katika maisha yetu hakuna hivyo vitu, vipo, lakini issue ni kwamba unakuwa na jicho gani la kujua kwamba hichi kitu kinaweza kikanipa mimi fedha. Kwa kila kitu kipo na mazingira siku zote huwa yamejitosheleza. Mazingira yamejitosheleza. Usije ukafika sehemu ukasema kwamba mazingira sijui nini. No. Yaani mazingira yamejitosheleza, na kile ambacho hakipo katika mazingira ndio fursa yako wewe kuweza kuangalia namna gani unaweza ukafanya jambo, namna gani unaweza ukapushi mzigo ukaenda bila kujali kitu chochote. Umeona bwana. Lakini katika wakati mwingine lazima uweke utayari, maana hata Biblia inasema uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Ukionekana kuna wakati usiofaa kubadilika, lakini unatakiwa ubadilike, unatakiwa uweze kubadilika. Usishikilie tu maisha yako jinsi ulionayo kwa sababu mimi ndio maisha yangu. Mtu mwingine unakuta ni mlevi kupindukia, ukimwambia baba unatakiwa ubadilike, anakuambia ndio maisha yangu niliyoyachagua. Sasa ukishachagua maisha kama hayo, mwisho wa siku unategemea nini? Unategemea nini? Umri wako huo haubaki pale pale, majukumu yako hayaondoki, majukumu yako yanabaki pale pale. Kwa hiyo ni bora mtu ambao anaweza ukakaa ukasema kwamba mimi, unaweza kusema mimi kama mimi ninahitaji kubaki hivi nikiwa na nguvu zangu, nikiwa na akili zangu, nikiwa napambana ijapokuwa sitokuwa na fedha. Yaani akili yako wewe ni rasilimali muhimu sana. Nguvu zako zote ulizonazo ni rasilimali muhimu sana. Kwa hiyo unatakiwa kufanya vitu kama hivyo hapo vikakufanya wewe ukaenda mbele. Kingine katika maisha hatutaki kufananishana. Usijifananishe wewe na mtu mwingine. Usije ukaona kwamba mtu mwingine kwa sababu kafanikiwa wewe ukasema hautofanikiwa. Hicho kitu ni kibaya sana katika maisha. Wewe mwenyewe fikiria. Tumetoka shuleni tuko watu wangapi? Wengi tu. Wengine mpaka sasa hivi hawakutafuti, hawakupigia hata simu. Sio kwamba wenyewe kwamba hawana shida, wana shida, lakini ijapokuwa wengine wameshafanikiwa kimaisha, lakini sio wakati wa kuanza kulalamika kwamba jamaa zangu wameshafaulu kwenye maisha yao, mimi nitakuwa tu hivi hivi. No, yale ni maisha yako. Wao nao walikuwa na mitihani yao wakaifaulu, wewe una mitihani yako, unatakiwa kupambana. Pambania mitihani yako ulionayo ili uweze kufaulu. Haijalishi upo katika hali gani, haijalishi unapita katika changamoto zipi, bado lipo tumaini, bado zipo nguvu. Unazo nyingi sana, isipokuwa nguvu zako usipozitambua ndipo zitakufanya sasa wewe uweze kujiingiza katika changamoto ambazo sio sawa kimsingi. Ukinywa sana pombe unajiingiza katika changamoto. Na mimi huwa nasema tu, mtu ambaye anakunywa pombe anajisahau, maanake anajiingiza katika hatari. Yaani mtu huyo anajiingiza katika hatari. Kwa mfano, ukiwa umelewa huwezi jua wapi unapita. Kuna wakati unaweza kupita katika madimbwi. Kwa hiyo mtu wewe kuweza kuingia katika matatizo ya kuvunjika miguu kwa mfano ni rahisi, lakini kuibiwa ni rahisi. Umeona, kwa hiyo unaweza ukajikuta unapambana sana lakini hauendi kwa sababu si unakunywa sana pombe. Ukishalewa wenzako si wanakuzama, wanachukua pesa. Kwa hiyo unachotafuta unatafutia pombe. Lakini afya yako mwisho wa siku inakuwaje? Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kweli hatuna, kweli hauna, lakini isiwe sababu ya wewe kuweza kutafuta namna yoyote ya kujisahaulisha majukumu yako. Unatakiwa upambane kwa namna ile ambayo itakufanya uende mbele. Unaona? Na kuna wakati mwingine watu wana mawazo, wanahitaji tuzungumze. Watokee, jaribu kukaa nao waulize, ja, mimi nataka nifanye 1 2 3 hapa tunafanyeje? Watakupa idea, watu wana idea. Lakini kuna watu wengine wana fedha wanakosa ideas. Kwa hiyo mkikaa nao mka collaborate, maana yake kuna kitu fulani kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo maisha ni ya kwetu, maisha ni ya kwetu, na kuja duniani tumekuja kwa bahati, na kuendelea kukaa duniani ni bahati, sababu kuna watu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki, lakini walikuwa wanahitaji kuendelea kuishi, lakini Mungu kawapenda zaidi. Wewe ambaye bado unaishi, sisi ambao bado tunaishi, tunayo kazi ya kufanya.
Umeona, usiogope aibu kwenye maisha yako. Aibu zipo tu. Yaani wewe hata kama ukiwa mtu ambaye unafanya mambo ya namna gani, kuna wakati utaaibika, kuna wakati utapitia changamoto za kukukatisha tamaa, kuna wakati wanaokutaka watakukataa, kuna wakati wanaokupenda watakuchukia. Hizo ni nyakati. Unapopitia nyakati kama hizo, unatakiwa ufanye nini? Ukate tamaa, utafute pombe unywe, ulewe, sasa usahau majukumu yako. Na ujue tu kwamba hata kama watu watakukataa, wanaokupenda wewe wapo, wanaokuhitaji wewe wapo, wanaokutaka wapo. Kwa hiyo wewe jijue kabisa kwamba ni rasilimali muhimu sana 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 katika maisha yako. Kwa hiyo haijalishi kwamba utakuwa unapita katika changamoto gani, haijalishi unaweza ukawa unafanya nini. Unaona, unachotakiwa ni kuwa na mawazo chanya tu. Sawa, waache wawaze wanavyowaza juu ya maisha yako. Yamkini umebroke, yamkini hauna cha kufanya kwa sasa, lakini jua lipo tumaini, lipo tumaini mbele yako. Unatakiwa ufanye kuishi katika maisha yatakayokupa nguvu. Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana chini ya dunia. Mungu katupa nguvu, Mungu katupa akili, Mungu katupa mawazo. Sehewa Edward hapa. Ndo maisha ya jinsi yalivyo. Tunapaswa kushauriana, tunapaswa kutiana moyo, tunapaswa kuwa pamoja. Unapopaswa na unapopata muda wa kumsaidia mwenzako, msaidie. Haina haja ya kutengeneza vita katika maisha haya. Haya maisha tunapita tu. Haina haja ya kumchukia mwenzio, itakusaidia nini? Haina haja kujiona wewe bora kuliko mwingine. Kama mwenzako ana kitu kakuzidi, appreciate, kubali. Ukikubali haitokupunguzia kitu chochote, itaongeza kitu katika maisha yako. Watu wote ambao wamefanikiwa katika maisha yao waliweza kuwasaidia wenzao, waliweza kuwasaidia wengine. Na ndio maana watu wanapofikwa na majanga, kuna watu wananyanyuka kwenda kuwasaidia, kwa sababu wao walikuwa madaraja, walikuwa daraja. Lakini kuna mtu mwingine hutaki kabisa kuwa daraja, hutaki. Ni maisha tu.